Nani? Alipambana kwa sijapenda. Kachukua langu yote ya vikoba. Afata huko.
Wewe achana naye Avi. Hebu subiri kwanza. Hivi usikii harufu?
Nasikia hii harufu kama sio ya paka basi ya mbwa.
Na siku ya tatu leo napita hapa nasikia hii harufu.
Ila macho, tuondoke.
Hebu kwanza subiri. Wewe macho. Wewe subiri.
Tuondoke bwana. Wewe unajua hii harufu ya nini?
Lakini kweli
Nini? Tuondoke. Tuondoke.
Salama, kwema. Vipi, muda sana?
Hapana, sina muda sana, na ni muda huu tu nimefika.
Sawa, lakini usipendelee sana kuja mara kwa mara hapa kwa sababu hii sehemu sio sehemu salama. Sawa.
Yaani toka tulivyopiga ule mchongo mwanangu, yaani da, sielewi. Yaani hapa katikati yani hamna hata mchongo ambao umetokea yani ambao tunaweza tukaishi nao yani. Yaani nimekuwa sielewi, sielewi, sielewi kweli mwanangu.
Kawaida mwanangu, si unajua bongo hii. Ukijifanya nte moja kelele sana, watu wanaruka na wewe, wanamaliza kazi, maisha mengine yanaendelea.
Da. Ni kweli mwanangu, lakini unajua tumeenjoy. Kuenjoy kama kuenjoy, tumeenjoy.
Kawaida ante moja, si unajua unapopitia magumu lazima ya ufurahi, uenjoy, kama vile maisha yanaenda.
Unajua kuna muda ile mwanangu limepigwa piano kama piano lenyewe. Unaona mwanangu na mbwembwe na wewe. Ila mwanangu, hivi unakumbuka kweli?
Sawa bosi, nimekuelewa.
Ah, niambie.
Nimekuja tu kuripoti kwamba mpaka sasa Linda ipo mikononi mwangu, na pia isitoshe ananiamini sana kupita kiasi, kitu ambacho kinanipa nafasi kubwa sana kumjua Linda ni mtu wa namna gani.
Safi, pia hongera kwa kazi mzuri, lakini kuna taarifa mimi nimeipata kwamba pale nyumbani kwa Linda kuna harufu kali sana ambayo inatoka, haijulikani ni harufu ya paka au harufu ya kidudu gani, lakini nilichokiamua, nimeamua niende mimi kama mimi kwenda kulichunguza hili swala ili nijue kitu gani kinaendelea pale.
Hapana bosi, hapana. Yaani kwa hilo sikushauri kabisa. Yaani unaenda kufanya jambo ambayo unaenda kuhatarisha maisha yako. Hmm? Yaani unaenda kufanya mistake kubwa bosi. Labda nikushauri jambo. Kwa nini usingechukua vijana wako? Vijana wapo wengi sana. Ukawatuma ili swala wakalifuatilia. Lakini kwenda wewe? Hapana. Siwezi kukushauri swala kama hilo.
Nakumbuka siku ile ambayo tulikuwa vibe mwanangu, nilikukopesha kisu kimoja mbele ya Fumbate na Shafi. Kisu kimoja 100, na ukasema mwanangu, mimi nitaifanyaje? Nitairudisha.
Wewe ushaishiwa. Yaani kama mwenyewe ulivyosema uelewi na uelewi kweli yani. Yaani ushatumia tumia hela zako vibaya, dakika ya mwisho sasa unataka kuja kusumbuana. Yaani madeni hadi ya kutumia baa unataka tuyalete hadi nyumbani.
Kwa hiyo mwanangu nakataa sikudai.
Unakataa hutaki kunilipa au vipi?
Kwani mwanangu ushaishiwa? Yaani kwenye mazingira yako ushatumia hela zako vibaya. Sasa hizi unataka tuje tena unakuja hadi mtaani tuje kusumbuana kwenye mazingira ya videni. Wewe muda gani mwanangu uliponikopesha mimi hela? Kwa sababu kila mtu alikuwa na fuba lake na kila mtu alikuwa anatumia chake alichokuwa nacho. Sasa kama wote mshindo tumegawana sawa, mimi nitakuazima vipi hela? Tumia akili wewe.
No.
Hapana. Kuto kuwatuma vijana haimaanishi kwamba vijana nilokuwa nao siwaamini. Hapana. Lakini juu ya hili swala nimeona bora nilivalie njuga mimi mwenyewe ili niweze kutambua kitu gani ambacho kinaendelea pale, kwa sababu natambua ugumu wa kazi ya pale kwa Linda. Si tumeelewana?
Bosi, tambua Linda ni mwanasheria, alafu pia ni mpelelezi kama sisi. Akifuatilia detaili zako nini kitatokea? Ni bora ukasovu ili tatizo mapema. Linda ni mtu mjanja mjanja sana. Akikugundua utakuwa umejiweka hatarini, na wewe ndio mkuu wa kikosi.
Juu ya detail nimeongea na afisa Edwin. Nimemwambia network zote zinazohusiana na mimi zizimwe. Na kaniambia kwamba yuko tayari kulifanya hilo. Kwa hiyo kuhusu jambo lolote ambalo linaendelea juu ya kwangu mimi litakuwa off mpaka nikamilishe hii commission.
Mwanangu unazingua. Yaani mpaka hapo ushazingua, yani ushazingua. Unajifanya unasahau madeni au sio? Yaani madeni unasahau. Lakini masuala ya vibe nini hausahau. Ila deni langu nasahau. Sema baridi mwanangu. Kwa hiyo sikukukopesha au si?
Sasa wewe mimi unikopeshe hela nisijue?
Ni kweli binadamu anajisahau. Sikiliza mwanangu. Kama hutaki kunilipa hela yangu baridi. Au si? Baridi mimi nitafurahi. Mimi nitafurahi. Sema nini? Nyenyuka jichenge. Jichenge mwanangu, shazingua.
Sawa bosi, ila hofu yangu kubwa tu ni wewe. Hili swala inabidi uongeze umakini zaidi, kwa sababu Linda sio mtu wa kawaida, ni mtu wa kumwangalia mara mbili mbili. Sawa?
Nashukuru sana kwa hiyo kauli yako. Ehe, vipi wewe pale kwa Linda umeingia kama nani?
Nimetumia njia moja tu. Mimi Linda ananifahamu kama msanii wa kuimbaimba, na hilo swala ameingia moja kwa moja kwenye moyo wake, hivyo hana hata mashaka na mimi, kwa sababu anajua kabisa mimi ni msanii, na ndio njia ambayo nimeingilia.
Nikusii kitu. Kwanza utambue nini kimekupeleka pale, isije ukazama moja kwa moja kwenye mapenzi ukasahau kitu gani ambacho kimekupeleka pale. Itakuwa umecheza mistake ambayo haiwezi kutatuliwa. Si tumeelewana?
Sawa bosi, nimekuelewa sana, nitakuwa na umakini.
Kuwa makini sana na kazi unayoifanya.
Usiku ulificha kilio kisichosikika.
Yaani mimi kama hajaniletea mpaka saa 12 siendi popote.
Na hivi namna shughuli. Mbona naisubiri?
Aliamini haki ndiyo ngao ya wanyonge, lakini dunia ikamwonyesha uso mwingine.
Ola vijiola.
Ah, samanini dada zangu, habari za saizi?
Salama.
Nimefurahishwa na kicheko chenu, hongereni sana.
Asante.
Ah, samanini, kuna mdogo wangu namuulizia. Mara ya mwisho kuja naye huku kwake ilikuwa usiku.
Nina imani kwamba ilikuwa maeneo haya, lakini nyumba anayoishi nimesahau. Anaitwa Fumbati. Sijui mnafahamu?
Wewe kwani Fumbati umjui? Fumbati si anakaa pale kwa mwanasheria ambako tumepita juzi pananuka balaa.
Wewe avi wewe.
Tumesikia harufu, si paka, si mbwa.
Wewe avi.
Nini sasa?
Ina maana harufu ya paka? Kwani huyo mwanasheria alikuwa anafuga paka?
Afugi paka wala mbwa. Ila kaka, ukipita huo mtaa andaa mate. Yaani ni pananuka vibaya. Na alikuwa anakaa na mdogo wake. Sasa hivi mdogo wake simuoni kabisa hapa mtaani.
Kaka, tusikupotezee hata muda. Wakina Fumbati hapo nyuma, karibu na mwanasheria. Ukimuuliza mtoto yoyote anapajua.
Kwanza nashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Asanteni.
Wewe una tabia mbaya. Unataka mimi sielekeze watu au?
Wewe mwenyewe umezidi. Hujauliza, umeuliza jambo lingine unajibu jambo lingine.
Haya, nipunguze.
Siku hizi umebadilisha mfumo wa mapenzi. Yaani umekuwa kuvamia tu.
Kwani imekuwa surprise kwako?
Kipi lakini umeenjoy?
Yeah, nimeenjoy. Tena sana.
Sawa, lakini mbona imekuwa ghafla tu hizo? Uje hata uniandae. Afu maliza tena nitaki tena.
Hamna, ni kawaida.
Sawa, usijali.
Sawa. Nataka kuondoka.
Lena, unataka kwenda wapi tena?
Ndio, nataka kuondoka. Kwa sababu kilichonileta tayari shikimaliza.
Sikiliza Lena. Sasa umeshaharibu kila kitu tayari. Yaani umeshaniweka kwenye romantiki. Nikajua leo tuna enjoy. Sasa unataka kuondoka, unaenda wapi?
Kuna vitu vyangu nataka nikavimalize, hivyo napaswa kuondoka sasa hivi.
Embu baby, acha bwana kunitania bwana. Usifanye hivyo bwana. Leo inabidi tu enjoy baby. Sasa unaondoka ghafla ghafla ndio nini sasa? Eh? Usiondoke bwana.
Angalia kwenye simu yako.
Mambo ni gani?
Sijapenda kuondoka kwako.
Utaona.
Ah, please. Subiri kwanza. Kwa hiyo unataka kuondoka kweli?
Yeah, nataka kuondoka.
Mimi nikajua leo upo tunaenjoy mpaka kesho. Kwa ina maana ulichokifuata ndio hicho tu, alafu then unataka kuondoka.
Sorry.
Basi jana yule kaka si alinitongoza hivi mwenzi. Alivyonitongoza akaniambia, "Eh, njoo Muungano." Sijui nini. Sio nikaambia basi nitakuja.
Alikutongoza?
Amenitongoza.
Kwa hiyo ukamwambiaje?
Eh, nisimkubalie vipi?
Kwa hiyo matongozo jana tu mara hiyo ulishakubali.
Eh.
Ah, mdogo wangu huko kulizalilisha. Tongozo jana leo ukakubali.
Weka hivyo hivyo.
Ona
Dunia sasa. Eh, pesa tu hapa. Bila hivyo utachelewa.
Hela. Tongozo jana leo hela. We maisha hayaendi hivyo. Eh. We haya tu.
Chelewa chelewa hivyo hivyo.
Ile paka mti.
Haya, dada wa baharini.
Salama.
Salama kwani?
Asante.
Karibu tukodoni.
Samanini, mimi ni mgeni wa hapa, nimetokea hapo nyuma, nimekuja kuomba misupu.
Unatokea wapi?
Unaonekana ni mgeni. Unakaa mitaa gani?
Ni kweli mimi ni mgeni.
Macho afu mzuri kama Mwarabu.
Ndio.
Karibu.
Ndio.
Karibu.
Dada zangu, naombeni mnisike.
Hata dakika moja tu.
Mimi na kazi, macho utamfuka.
Mimi na kazi za kufua na sisuki mimi.
Una hela?
Dada zangu, kuhusiana na hela msijali, maana nimetoka huko kote kuja kusukwa tu.
Utampa shilingi ngapi?
Naweza nikawapa 10,000.
10,000 hiyo.
We kamsuke.
Namsuka tonge.
Sogea pale. Sogea.
Hapana. Usipate shida hata kidogo. Mimi naweza nikakaa hata hapo chini.
Kae.
Chukua kigoda msuke.
Ana nywele mzuri yule dada jamani, nzuri zinang'aa.
Tena sana.
Ni kweli mimi nina nywele nzuri, lakini toka nimekufa sijaziwahi kupaka mafuta.
Umekufa?
Upelelezi nania upelelezi,